Haya mtazamaji, karibu tena. Ni Kimasomaso, tunajadili maadili na uongozi kutoka taasisi ya mafunzo ya viongozi wa taasisi za elimu, Kenya Education Management Institute KEMI, hapa Parklands. Vile vile wahisani wetu wengine ni Vision Changers ambao wanasema wanabadilisha maisha kwa kuwezesha baadhi ya wageni kufika mahali hapa. Mimi naitwa Lofty Matambo, karibu tena. Na mdahalo ulikuwa umeshika kasi kweli. Nani alaumiwe? Mtoto wa kike, viongozi? Si utovu wa maadili peke yake ambao unahusisha wanawake, lakini ni kama suala hilo limejitokeza sana leo. Hebu tupate maoni zaidi kutoka kule. Naam, na kuona ba mkubwa pale unanyosha mkono, sema nasi.
Asante sana Bwana Lofty.
Naam.
Unajua ya kwamba siasa zetu kuna kitu tunaita political hygiene. Political hygiene, what does it mean?
Usafi wa siasa.
Exactly. So wewe kama wewe ni kiongozi na hata ushachaguliwa ama unainua uko na azimio ya kuchaguliwa. Kitu cha kwanza inafaa ujue wewe mwenyewe ni mzazi, kitu cha kwanza. Ama wewe mwenyewe uko na bibi ama mchumba. Ukiwa ukijiuliza haya maswali itakuwa umejijua nikifanya hiki na mimi mwenyewe bibi yangu aulize swali kama hichi akiwa pale nitaisikia aje ama nitaisikia vipi?
Naam.
So ukiwa wewe mwenyewe umejiheshimu, inakuanga umejiheshimu because kiti cha ya siasa utaona wengi wazuri, wale hata wengine hawajazaliwa, wengine wabaya, wengine wazuri wako na akili vile dada yangu alikuwa amesema. So it depends, inalingana na wewe mwenyewe. Ukijiheshimu I think mambo itakuwa ni sawa, lakini pia wanadada ni kitu kimoja. Mambo cha my dress my choice is also inachangia pia. Ukiwa umeenda kwa public office na umevaa vibaya, mavazi zina maana, you are inviting customers.
Ndio vile kazi walivyosema, kwa nini akufate wewe?
Yeah, sasa wewe ukiwa umevaa hivyo kila kitu iko wazi, mwenye mtu mwenyewe atakuja na wewe mwenyewe usijajifanya ati uelewi kwa nini amekukujia. So yes.
Unajua kabisa.
So hapo pia mpaka yani it is discipline both sides all round, yes. Asante.
Safi. Haya, nani hapa mbele? Naam, tusikie huyu binti hapa mbele. Aha.
Kwa majina naitwa Skola Juma kutoka Kariobangi.
Skola Juma kutoka Kariobangi.
Yeah, Kariobangi North.
Naam.
Mimi Kenya ningesema hapa Kenya tunaelewa siku hizi ni sex for work. Hata ikikam kwa politics ni campaign for sex. Hiyo ndio slogan yenye iko, lakini mimi Kenya ningependa kuambia wanawake ni high time saizi wanawake wagutuke. Achani wanaume ndio waende wa campaign, wa dance for those nini politicians, tuone kama vitu kama hizo zinaweza happen.
Na ukisema hivyo mtakuwa mnajitoa kwenye ulingo
Hapana, hatujitoi kwenye ulingo, tunajaribu kutafuta njia, mbinu yenye tunaweza kusuluhisha.
kusuluhisha.
Sasa wanaume wakijaribu, tuone kama zinaweza fanyika, kwa sababu sisi wanawake inafika pahali situation ndio inabidi ya life.
Naam. Naam.
Kwanza ukienda mashinani, unajua kama hao wanawake wenye wako kwa ofisi kama hao ma women rep nini, hao wako kwa ground, ni sisi ndio tunajua kwa ground venye vitu zina happen.
Naam.
So unapata mtu venye amejiweka ndio inamfanya afanye hivyo, si mtu teremsha bendera kupenda kwake, shida zako ndo zinakufikisha hapo.
Naam. Kwa kuteremsha bendera. Na inasemekana kwamba ama pengine kunao pia wanaume huwa wanaambiwa hao pia washushe bendera ndio wapatiwe nafasi, labda mwenye cheo ni mwanamke.
Sidhani kama mwanamke anaweza ambia mwanaume teremsha bendera.
Haiwezekani.
Sidhani, sidhani, sidhani. Kwa sijamaliza, sijamaliza.
Mbona? Naam, wacha tusikie huyu bwana ni kama naam, ni kama kuna ushuhuda huyu bwana kuhusu wanaume kuambiwa pia wao wafanye vitu. Naam, jina lako?
Langu ni Titus.
Ehe.
Jambo la kwanza, jinsi alivyosema mmoja wetu akasema kwamba sheria ni kama msumeno wa kata mbele na nyuma.
Naam.
Si ati ni vijana wa kike peke yao ndio wanadhulumiwa kimapenzi na wanasiasa. Vile vile kuna mabenten ambao ni vijana.
Mabenten ndo jina lao halisi.
Wanaitwa benten, eh?
Naam.
Wale vijana. Na ni vijana wamewekwa na wale wanasiasa wa kike. Na ni historia, si ati ni uongo, kunazo zimetokezea miaka mitatu iliyopita.
Naam.
Kulikuwepo na Baadhi ya stori zile kwenye mitandao za kijamii.
Zilijadiliwa mpaka bungeni.
Hata kulikuwa na mapicha zametolewa pale amewekwa ambapo mmojawapo ni mbunge, mmojawapo wale msururu wa wasichana aliokuwa nao, huyo Benten mmoja wao alikuwa ni mbunge.
Kijana fulani pale alikuwa ametoa msururu wa wasichana ambao wanawake viongozi. Naam.
Basi ni jambo ambalo lafanyika. Ni swali ambalo tunafaa tujiulize sisi kama jamii, shida iko wapi?
Tubadilishe vipi? Naam.
Ndio jambo ambalo maana kila wote wapo.
Wasemaje Titus? Naam. Tubadilishe vipi wewe wasemaje?
Jambo la kwanza ni kudadisi maadili. Tulianza kupigwa na mvua wapi? Kama jamii tulipoteza maadili yetu wapi? Jambo la kwanza, ukiangalia hata kwenye siasa zetu, ulingo wetu wa siasa, wakiwa pale kwenye jukwaa, utasikia kwa mimi nafanya nini, natingiza, nafanya nini, na sijui anafanya nini kiuno.
Nacheza na kiuno.
Na sijui afanya nini kiuno. Alafu nasikia kila mtu anataka sasa kiuno ifanye nini, ipate kutikishwa hiyo. Alafu ukiangalia unapata wale wanaume walioko kwenye siasa, wale wanawake waliosema kwamba sisi nao viuno vyetu lazima tutateremsha, vitafanya kazi.
Vitafanya kazi.
Na wengi wao wako sisi, unajua tumekuwa na kile na ile kasumba kwamba wale wanawake walioko kwenye siasa wengi wao walitingiza viuno ndiposa wakawa pale.
Kwa hiyo ni kasumba ile.
Ni kasumba ndio. Hata kwa sasa ukiangalia ambapo alivyosema alipokuwa akianza akasema kwamba kwa sasa kuna mirengo inasema tangatanga na ile ambayo inasema sijui kieleweke.
Naam.
Wale wanawake walioko kwenye tangatanga ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii huwa wanasutwa wakiambiwa kwamba wao wafanya nini siku hizi wanatikiza viuno.
Wale waliokuwa Naivasha.
Mara nyingi wanaambiwa vile, walienda kutikisa viuno kule, wengine sijui wanasema wakasijui kuvusha si nini mavazi yao. So ukiangalia yale, alafu ni wanaume ndio wanafanya yale. Wao ndio wanasema
Wanaume ndio wanawachafulia jina.
na ni mwanaume wa kisiasa na anaharibia mwanamke wa kisiasa jina.
Jina.
Sisi wanajamii, wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Na unajua palipo na moshi kuna moto. Ikiwa mwanasiasa mwenzako alisema ulifanya, sisi wanajamii tutaamini kwamba lazima ulifanya.
Kuna ukweli. Nimeona mkono pale wa Bingado ambaye ndo mwenye kisa yuko pale. Wacha tumsikie Ingado ana maoni gani, maana yeye aliyashuhudia. Nyie mnazungumza hamjaingia kwenye kaburi, yule ndo mchimba kaburi. Hebu tuambie.
Oh, kwa majina ni Hedrick Ingado. Acha nataka kumkosoa kakangu hapa kidogo.
Yule nyanya yule.
Amesema No.
Huyu bwana.
Yeah. Amesema sisi huwa tunajuza na venye tunavaa.
Mavazi.
Yeah, ndio. Si wote. Unajua unaweza kuwa umevaa vizuri kwa njia ya heshima, lakini mwanaume tu na akili zake, yeye anafikiria vitu zingine.
Mikrofoni. Naam.
So
Kuvaa vizuri ni vipi ambao kutamfanya mwanaume afikirie vingine?
yani nitasemaje kuvaa, okay, sijui nitasemaje kuvaa videcent kwa Kiingereza ama kuvaa modern.
Naam, endelea. Modern.
Yeah.
Kisasa yani.
No, no, no kisasa, si kisasa.
Naam.
Yani kuvaa kwa yani kiheshima. Ya, lakini mwanaume bado atakuangalia tu kwa njia nyingine. Lakini wewe maybe umeendapo kwa ile na una intention ile ufanye kazi, upate pesa zako, maybe uende ufanye kitu fulani.
Na labda huyu jamaa amekupenda kiukweli, mbali na kwamba ulimfanyia kazi, lakini ashakupenda bwana, kwa nini asiseme?
Okay.
Penzi kikohozi.
Mimi ninavyoamini hakuna venye mtu umri wa babangu ama amempita na miaka anasema ananipenda. Okay, mi wanasema someone who can father.
Basi wewe ni msichana mzuri sana wewe. Maana siku hizi hawasikii, hawaambiliki.
No, no, no.
Wewe ni wife material wewe.
Unaelewa?
Naam.
Mi nasemanga I can't date someone who can father my father. Maybe hata babangu ni kijana kumshinda, lakini umri wake pia ni mkubwa.
Naam. Anaweza kuwa baba wa babako. Na bado anakutaka.
Yeah, ndio.
Haya, tusikie. Naam.
Asante. Kwa majina anaitwa Brian. Kuna msemo wa kizungu inasema there are two types of education. You have academic education and physical education. Ndio mwanasiasa kwa saizi tunachukua wanasiasa kwa watu ambao wameelimika. They are educated. Mwanasiasa ambaye analala na seme ni mfanyikazi wake, do you think that person is physically educated? Na wewe msichana ndio ukubali vile bi wetu amesema hapa, ndio ukubali kulala na huyu mtu, do you think you are physically educated? Lazima tuangalie hiyo.
Kuna kasoro.
Kuna kasoro kabisa. Kama wewe unajiheshimu, najua elimu tu sio kuwa, unaweza kuwa profesa That's academic education, but hauna physical education, hauna elimu ya kimaisha. Ukoaji? Elimu ya kimaisha ni ile ambayo jinsi tunavyo uhusiano baina yangu na Lofty, baina yangu na dada hapo, hiyo ndio elimu.
Naam.
Kama mimi ni mwanasiasa, natakiwa niwe, I should be a role model to these people.
Hiyo chanchamu.
Kama mimi mwenyewe ndio naweza chukua jukumu, tuseme ni jukumu kwa sababu ndio nitoke hapa niende lale na Bi Hendrick hapa, hiyo ni jukumu nimechukua, ni kitu napanga. Am I physically educated?
Unasema tunaenda rali Mombasa, lazima tukafanye kitu huko.
Ndio. Asante.
Tusikie kauli ya mwisho hapa alafu tuje kwa jopo langu. Naam.
Kitu ile ambacho ukiangalia maadili na uongozi, kitu inachangia ni our political system. Tumekuwa na ile kuwa ndio ufanikiwe ama uwe kiongozi lazima ukuwe unaegemea upande wa kiongozi mkuu wa chama fulani.
Fulani. Naam.
So unapata kwamba mwanamke ama mwanaume ana dance tune ya ule mwanasiasa. Hatuangalii, chagui watu kulingana na maadili yake. Tunachagua yeye anasifu aje yule mkubwa, na hapo unachangia maadili inazidi kupungua. Pili, unaangalia hapa wakati hii nominated slot kuna issue kwa sababu unapata si yule mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya kitu, maybe mwakilishi wa vijana, ni watu wanachukuana kulingana na wewe ni mpenzi wa nani.
Ana uwezo wa kuongoza.
Na ilijitokeza, ilijitokeza
Kuna wakati ilijitokeza kifo cha Bwana Okoth.
Bwana Okoth. Ukiangalia yule mwenye alichaguliwa yule mwanamke ilikuwa kwa sababu alikuwa mpenzi ya mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Pia kwa mwanaume, hata mwanaume wanapitia hiyo. Kuna kisa ambacho kilifanyika kule Likoni. Kuna mwana kijana alikuwa bodyguard in another term. Aliweza kupiga, kuna vurugu ilitokea na aliweza kuua mtu katika, lakini baada ya uchunguzi walichunguza huyu mtu si polisi, wakumbe ni mpango wa kando ya huyu mwanasiasa. So kitu naweza sema ni inazunguka both ways, si mwanamke peke yake, hata kuna wanaume pia wanatumika
Katika njia hiyo hiyo.
katika njia hii. Asante.
Naam, haya nitarudi kwenu baadaye labda na tukianza nawe Irene kuchachawiza tu waliozungumza ni mengi kabisa.
Haya, nitaanza na Bikanzo. Bikanzo
Nyinyi ndo sababu nyie wasichana mnavyovaa, kujipaka wanja, kujipaka nini, eh?
nisikize Lofty.
Naam.
Sidhani mavazi yana uhusiano wote na maadili.
Mavazi.
Sijui ni kwa nini ukiangalia miguu yangu nilivyokaa nimekaa decently uanze kuanza kunipapasa. Nikitembea hapa nguo yangu ni ndogo. Tuna wanawake tumeumba vitofauti. Kuna yule mtu ambaye ana hips zake.
Kwa nini hamvai kama kitambo?
Kitambo gani? Tuko 21st century.
Nguo ndefu.
Nisikize Lofty, katika mavazi Bikanzo kuna kitu tunaitanga dressing for the occasion.
Naam.
Mimi nikienda out njiona na mchumba wangu sitavaa ni kama naenda kanisa kuimba kigosho. Unanisikiza?
Na kupata?
Kama naja hapo unaona nilivyovaa, nitajua nimeenda katika runinga. Nikienda kuona mheshimiwa, ajenda yetu ni gani? Naenda kutafuta biashara, naenda kutafuta nini? Mavazi sidhani lazima ni sharti achangie huu anasa. Mavazi hayafai kuchangia anasa.
Mbona wanaume?
Lakini pia kina dada nisikizeni.
Naam.
Hii maneno ya kutembea uchi, umevaa nguo hujavaa, mukomeshe. Lakini pia wanaume sijawaambia kidanda akitembea vile ametembea uguze. Hata akitembea uchi, huo mwili sio wako. Ni wake na Mungu wake na watu wao. Si mwili wako, mtazame apite. Mnanisikiza? Haya, kisa cha
Irene, kwa nini wanaume hawajabadilisha mavazi? Unasema tuko katika karne ya 21. Mbona wanaume hawajabadilisha mavazi yao?
mimi nimesemaje Lofty?
Naam.
Siwezi mwambie huyu dada na dress. Si ni ukweli? Hiyo ni haki yake na ni raha kwa raha zake.
Naam.
Mimi nimechana nywele yangu natural, ni kwa haki zangu. Hufai kuniambia mimi mwanamke katika maumbile yangu nitakavyovaa. Unaweza tu nielimisha, unaambie ndanda ulivyokuja hapo ulivyovaa si vyema, sababu hata kwa watoto mimi nikivaa nguo zangu ziwe ndefu au ndogo sivaa linju ya mwanaume yote. Hata ukiniita naweza amua hata nifunge nivae hata kanzu ama yale maleso yetu sisi kina ndanda.
Jifunge kanga tu.
Naweza jifunga tu kanga na nije uniambie ulichotaka kuniitia. Kwa mfano sisi tulio kwa limelight si wasichana wadogo au wanaume twawajua sana. Lakini shika wanadanda, shikeni wa mama ambao wanaheshima au wamama pia walio uongozini, kuweni na maadili. Ndio sisi wasichana ambao ni wadogo Viongozi ibuka tujue kuangalia. Kuna pale Koinange, ngoja.
Babu. Naam.
Kulikuwa na issue ya Koinange. Mheshimiwa ulikuja na issue ya Koinange na mkasemaje wasichana wa vyuo, wale wanadada wa vyuo vikuu wamejazana pale.
Ni bikazo.
Kuna kitu tunaita vulnerability.
Naam.
Sijui jina lake la Kiswahili. Kuna jambo moja vulnerability.
Watu walio katika hatari.
Walio katika hatari. Kuna wale wanadada ambao wamekuja university Nairobi, hawajai kanyanga Nairobi maisha yao. Wamepatana na vianandanda, vile vijikaragosi. Wameanza kuonyesha mtaa vile mtaa unaendelea. Yule msichana hajui jambo lolote. Hii Nairobi ni mji, tunasemanga ni shamba la mawe.
Naam.
Kuna watu wanatengeneza hela wakitumia wengine. Kuna wale mapro. Kuna wamama wana run brothels hapa Nairobi. Ile brothel wanataka customer. Wanaenda kwa wale wasichana vulnerable. Au wasichana hawana information, hawana mentors. Na ndio sababu unaona sisi tumeanza pale chini kufanya kitu inaitwa mentorship. Tunaanza na watoto wadogo. Na wale wanadada walio hapa, tafuteni vikao vya wanandanda ambavyo vinaelekeza kuhusu maadili. Kwa mfano mimi ni operations manager wa Kenya Girl Guides. Tunaendeleza kampeni ya integrity, DISC, discipline, integrity, citizenship, servant leadership and citizenship. Kwa nini tunaenda wale watoto wadogo wanaitwa rainbow? Lazima samaki mkunje angali mbichi. Ukishangoja akauke hawezi kunjika, atavunjika.
Atavunjika.
Na mimi ningesihi wale wanandanda ambao mnaenda kwa wao waheshimiwa, nenda simama kindete.
Naam.
Akikwambia nipe, mwambie nikupe nini, nimebeba nini. Aya, mwambie nilikujia biashara, unanipa biashara unipi.
Atakueleza.
Pia kuna vikao ambavyo ni vya sheria.
Irene Kendi, ukimwambia akupe nini sasa atakueleza.
Akikueleza mwambie sio hilo jambo liloleta. Fungua mlango nenda. Akifunga mlango piga nduru. Kuna sheria, kuna wanaharakati kama sisi.
Naam, naam. Aya.
Lakini mimi ningesihi pia wamama ambao wako uongozini. Kama vile
Kendi, nitakuja kwako kumalizia. Babu, samaki anavunjika. Tukimalizia, Irene amesema.
Lofty, nataka kumaliza, kuna mambo matatu hapa nitayazungumzia.
Naam.
Kuna mtu amezungumzia akasema this is real a patriarchal society. Ana maana hivi, akisema patriarchal ni kwamba kwa kweli ukiangalia sisi taifa letu linaongoza na wanaume. Hata ukiangalia kama vitabu vitakatifu utapata vitabu vitakatifu vyote ni patriarchal books. Vyote ni vitakatifu wanaume tu. Enda kwa Qur'ani, enda kwa Biblia utapata Yesu wanafunzi wake ni wa 12 ni wanaume. Hakuna mwanamke. Waona bwana yeye. Sasa tunapoangalia taifa ambalo ni patriarchal, kwamba sheria zote na maadili, sheria zinazohusu maadili, sheria zinazohusu katiba, sheria zote ni kwamba wanaume wamechangia sana katika kuzitengeza zile sheria.
wameunda hizo katiba.
Wanaume ndio pengine katika tamaduni zetu, katika jamii zetu utapata kama jamii, kusema kwa jamii ya Kimijikenda, tamaduni, sheria, desturi, itikadi, mila za Wamijikenda, watu gani walitengeneza? Wazee.
Naam.
Wazee wa namna gani?
Wazee wa Kimijikenda.
Wa kiume, si wa kike.
Naam.
Haya, hilo la kwanza. Kwa hivyo hilo linachangia sana kwamba kama sheria hizi zilitengenezwa na wazee wa kiume, basi zitatumika kwa sababu wanawake hawakuchangia katika kuchangia.
Hali hiyo babu inachangia vipi kupotosha maadili?
Wacha nije tu na kuleta sasa hiyo hali inapotosha maadili namna gani?
Naam.
Wanaume katika Biblia hujapata mwanamume ambaye analala na wanawake wengi akaitwa malaya. Mwanamke ndiye analala anaitwa malaya. Sawa sawa.
Hata analala na wanaume wawili.
Unaipata hiyo? Sasa ikiwa kwamba inaonekana kwamba sheria hii inamfeva mwanamume, kwamba mwanamume akilala na wanawake hapiwi jina, lakini mwanamke akilala na wanaume anapewa jina. Kwa hivyo nakuja kugundua kwamba hii sheria iliyotengezwa na wanaume imeleta maadili ya kiwanaume ambayo haya maadili yanagandamiza wanawake.
Naam.
Tuje la pili. Tuangalie, namalizia ndugu yangu.
Ukimalizia babu. Naam.
La pili ni ngono ama sex wanavyosema wazungu.
Naam.
Je, tafsiri yetu ya ngono ni vipi? Ngono katika society, katika jamii tumeiweka wapi? Ama ni kitu ambacho kiko tu hadharani, kila mtu anaweza kuifanya? Kama hakuna sheria zilizo nzuri ambazo zinaweza kutunza na kuweza kuongoza watu jinsi ya kuweza kuingiliana katika masuala ya ngono, basi ngono itakuwa kitu cha kuchezewa tu, kila mtu atataka kufanya. Ndio maana yake mwanamume akimtaka mwanamke, unapata hivi, utapata wanaume wanakuwa so aggressive.
Naam. Naam.
Ona, ukienda kwa polisi usitaki kama wewe ni mwanaume useme kwamba ulibakwa na mwanamke, unafukuzwa.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanaume haifai kubakwa bwana.
Kwa nini?
Wanasema we ni dume, wewe ndio mwenye sheria, wewe ndio mwenye kujua mambo ya ngono, wewe ndio mwenye maadili, you are the patriarch. Wewe ndio ulileta sheria hizi. Inakuwaje mtu ambaye umemtungia sheria ndio aje kwamba amekudhulumu wewe?
Kwa hivyo hubakiki.
Unaona? Sasa inakuwa. Kwa hivyo lazima turudi katika drawing board tuseme, je, maadili yetu kuhusiana na ngono tunaiona vipi? La tatu, wanawake msidanganyike.
Haya.
Wanaume, wacha niseme hivi, wanaume Wana hisia zao za ngono zinaamshwa kwa kuona.
Babu. Naam. Mavazi hapo hapo, dada, tukimalizia sekunde 30.
Kwa nini umenipea 30 na umepea wengine mimi?
Naam. Ndo zaisha basi hivyo.
Unanibagua wewe. Haya, ya kwanza ni kwamba haifai hata siku moja mwanaume kudiktetia mwanamke jinsi atakavyovalia. Sometimes unaamka unajisikia leo unajisikia kuvalia mini dress na high heels, na nitavalia hivyo hivyo, na haufai kuniambia we kwa nini umevaa mini dress.
Mwasikia madume?
Lakini ujue itamchochea.
Mi sikuulizi kwa nini umevaa
Itamchochea.
Itamchochea.
umenyonga tai hadi hapa ulegeze kidogo angalau upate hewa. Sometimes naweza feel hivyo, lakini siwezi kueleza kwa sababu na respect kwamba unafurahia ukivalia hivi.
Naam.
Pia sisi tunafurahia tukivalia jinsi tunavyovalia, na mara mingi
Lakini hauhisi kwamba hayo mavazi hutuvutia?
inatumika kama excuse for rape perpetrators.
Naam.
Wanasemanga she was scantily dressed. And that's like enough reason to abuse someone sexually, which is very wrong. So wanawake wapewe freedom yao ya kuvalia wanavyotaka. My dress, my choice, bado na maintain hivyo.
Naam.
Jambo la pili ni kwamba tulipoteza maadili wakati tulianza kutozingatia watoto vile tunawalea. Siku hizi nadhani wazazi, kuna gap kati ya wazazi na watoto kwa malezi. Hatufunzwi hata uzalendo kutoka kwa nchi kwa age ndogo. Hatufunzwi kupenda nchi yetu, tunafunzwa ubinafsi pia kwa from a young age, kwa sababu tunaambiwa soma, nenda chuo kikuu, pata kazi, jenga nyumba kubwa.
Nipe nikupe.
Hatufunzwi kufikiria jamii. Na sie ni Waafrika, maadili ambayo babu unazungumzia na wewe, kuna system ambayo ilikuwa inapasiwa down to the ladies na hivi na hivi. Siku hizi hamna hayo maadili, hatufunzwi anymore.
Naam.
Sasa we are learning on the job.
Haya.
So
Julie, asante sana, akiwa anazungumza chini ya mwavuli wa Vision Changers in Kenya kutoka Women in Justice kule Mathare vuguvugu. Asante sana kwa kuweza kufika, muda wetu hauko nasi. Babu Akasiaka, asante sana kwa muda wako, na mama yao Irene Kendi ambaye alikuwa kiongozi wa vijana pale Chuo Kikuu cha Nairobi, sasa hivi yuko chini ya Bi Margaret Kobia katika ile wizara inayoshughulikia maswala ya vijana na huduma kwa jamii. Asante sana mama yao kwa kufika. Asante sana washiriki wangu kwa kushiriki. Wapi makofi yenu? Uozo wa maadili, maadili na uongozi si ngono peke yake. Mazungumzo, watu wa pyoro ni watu wanaotoa maneno machafu, jinsi ya kutukanana hadharani, kuweza kutumia hata afisi zetu vibaya kama viongozi, yote ni chini ya maadili mabovu, chini ya sehemu ya 6 ya katiba. Ndio mambo ambayo tunayababadua siku ya leo kwenye Kimasomaso. Tunakuletea Kimasomaso kutoka ukumbi huu wa Kenya Education Management Institute, KEMI Parklands, chuo ambacho ama taasisi ambayo inawafunza viongozi wa vyuo vya elimu kote nchini. Naitwa Lofty Matambo, asante sana kwa muda wako ulioutenga kujifunza mawili matatu. Wanasema kichango kuchangizana, kinga na kinga ndo moto huwaka. Asante kwa wote ambao wamefanikisha mpango mzima, wapiga picha, wanasa sauti.